Kama Tanzania najua tunapeleka mkongo kwenye nchi karibia 7 na sasa tunakwenda Kongo. Kwa hiyo ni wakati muhimu wa sisi kupata pia uzoefu wa nchi zingine na kuona namna ambavyo tunakwenda pale. Lakini jambo moja kubwa pia nimelizungumza hapa la muhimu lizungumzwe. Sasa tumetoa kibali cha kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi. Tumekuwa na changamoto hapa ya kutokuwa na sheria hiyo. Sasa ni wakati mwafaka, na mwezi huu wa 9 kwenye bunge la mwezi wa 9 tunakwenda kusoma kwa mara ya kwanza sheria hiyo bungeni, na baada ya hapo itajadiliwa, na nimetoa wito kwa wote, wadau wote washiriki kwenye kuhakikisha wanatoa maoni yao ili tupate sheria bora.
Tunatarajia kuungana na wenzetu walio wengi ambao pia ni washiriki siku ya leo kujadiliana na kushirikiana katika kuwezeshana kimawazo, lakini pia wenzetu ambao wametoka nchi jirani ambao wamekuja kutoka Burundi, kutoka Kongo na nchi nyingine tofauti, kuweza kujifunza kutoka kwao ni yapi mazuri ambayo tunaweza tukayachukua na sisi kushare kinachoendelea Tanzania na wenzetu wa sekta ya mawasiliano Tanzania.
Dhana kubwa ya serikali ni kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma kwenye swala zima la mawasiliano. Mamlaka ya mawasiliano pamoja na serikali imetengeneza mazingira ya wezeshi kwa wawekezaji na watoa huduma kuweza kutoa huduma bora na zinazomfikia kila Mtanzania na kuhakikisha kwamba kila mtu ana